Huyo hapo.
That man in white t-shirt,
Kuna ase, simama.
march forward.
Njoo tu. Wewe ni mtu mzuri sana ase. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajisikiaje?
How do you feel?
Amen.
Najisikia vizuri sana.
I'm okay.
Umeonaje Mungu akitenda miujiza?
How have you seen God doing instant miracles here?
Nitashukuru sana.
I'm very happy.
Umeonaje watu wakifunguliwa na Yesu?
How do you feel to see people being delivered by Jesus?
Pia mimi nizungumze kitu. Nilikuwa sina ile ya kuamini.
I was not able to believe there before.
Nilikuwa napinga sana.
Ulikuwa unapinga.
Nilikuwa napinga.
I was against the miracles of Jesus.
Lakini leo nitakuwa mtu wa kwanza kutangaza jina la Yesu.
But today, I will be the first one to speak about Jesus.
Amen. Nenda, Mungu akutunze na kufanyia baraka.
Go, Lord, to take care of you.
Amen. Nani mwenye swali ya mwisho?
Last question. That you
Karibu, unatokea wapi ase?
are from where?
Karibu.
Yesu ashimwe kanisa.
Amen.
Amen, amen.
Nimetoka Mwenge, naitwa Gerard.
I'm from Mwenge, I'm Klagi.
Gerard.
Kuna dada yangu ana zaidi ya miaka 5 ameolewa, hajawahi kupata mtoto wala kuwa na mimba.
I have my sister for about 5 years. She's married and has never conceived.
Kwa anateseka sana, anateseka sana na mama mkwe wake na mashemeji zake.
She's suffering. And her mother-in-law is bothering her.
Wanamwambiaje?
Lakini nilimwambia usije ukasubutu kaenda kwa waganga.
But I told her never go to witch doctors.
Ipo siku Mungu atakuja kukupa mtoto kwa vyovyote vile.
There is a time you'll get a child.
Cha pili mimi
Secondly,
nafanya kazi hapo Mwenge, lakini kuna kitu uliongea kwamba unaweza ukawa unapata hela unakuwa mtu wa kwenye safari na safiri.
I'm working at Mwenge.
Mimi kila baada ya miezi 2 au 3 naenda na safiri na
Yaani lile unabii na utajiri lilizungumza ni neno lako.
Amen. Wealth I was talking about, it was your word,
Lakini kuna vifungo. Si nilisema uko upande huu?
but they are evil spirits.
Yaani maana ule utajiri uko juu yako, ila kuna roho za kuhamisha, roho wenyeji.
But they are evil spirits against your wealth.
Huu mguu wa kulia kuna kipindi ulijikata mahali.
Your right hand leg, there's a time you cut yourself.
Kuna alama kujikata iko kwenye mguu wako.
There is a mark on your right hand leg.
Miaka ya nyuma sana.
Long time ago, for so many years ago.
Kuna alama iko hapa kwenye kifundo.
There is a mark
Unaijua?
Najua vizuri.
at your ankle.
Unaijua? Hiyo ndo chanzo cha huo utajiri na mafanikio yako. Ukikamata lazima uende
That is the source of all your problems.
na ile kitu isikufanye uende kimaisha ama kimafanikio ukaenda juu.
And that makes you not to move forward in life.
Alama umegundua kipindi gani?
When did you discover that mark?
Alama ya kwenye mguu
Yeah.
yenyewe inaonekana, kila mtu anaionaga.
Everyone is able to see it. It is there permanently.
Unaweza vua kiatu?
Yes.
Are you able to remove your shoe to see that mark? He is now removing socks to see the mark, the prophet said.
Iko kwenye mguu. Angalia hata mguu mwingine haina shida.
Look at the other hand, no problem. Other leg, no problem.
Ulifanya nini? Ulikatwa na nini?
What happened? Mark is there.
Sikumbuki kwa sababu nilikuwa mtoto sana, nilikuwa
Ulikuwa mtoto.
I can't remember.
mdogo sana.
I was very young.
Lakini nilikuwa nimesha kuwa sijui, lakini sikumbuki kilichonikata ni kitu gani.
What happened? I can't remember what cut me there.
Unatokea mkoa gani?
You are from which region?
Bo, mimi nyumbani ni Burundi.
I'm from Burundi, neighboring country.
Kwa mara nyingi nikiwa niko hapa naenda Burundi narudi, naenda narudi.
Most of the time when I hear and I'm here, I go to Burundi and back.
Kwa mfano kuanzia mwezi wa mwaka jana mwezi wa 8 nimeshasafiri zaidi ya mara 5.
Since last year, August, I've been traveled for 5 times.
The issue pia mwanamke ambaye ulikuwa naye mrefu mrefu alikuwa na mwanya.
There is a problem is a long, tall lady who is a biased diased at the
Namjua.
Baadaye mkaachana.
upper jaw, and then you separated.
Hapo pia ni chanzo cha hiyo roho maskini, kwa sababu mtu alikuwa amebeba hiyo roho.
That is the source of the spirit of poverty.
Unaweza tuambie zaidi?
Are you able to tell us?
Kuhusu mwanamke. Ndio mwanamke tuliachana, Nilimuoa nikiwa kambini.
About the lady is true, however. I married her when we were in the camp.
Mwisho wa siku tukaenda Burundi, tukarudi, tukakaa Kigoma.
We went to Burundi and we came back.
Mwisho wa siku tukaachana kutokana na kipato nilichokuwa nacho.
And we separated
Aliamua tu kuniacha.
Mkaamua kuachana.
according to the economy ahead.
Kuna mikosi pia ulichukua hapo.
There are evil spirits you got from her.
Baadaye ukaja ukakutana na mwanamke mmoja alikuwa anavaa ushungi kama Muislamu,
At time then you came to come across another lady who used to have that cloth, brown,
maji ya kunde, naye pia ukaingia naye kwenye mahusiano, baadaye pia mkaachana.
and that one in friendship, and also you separated.
Ni kweli.
Unaweza tuambia na ilikuwaje?
You can tell us.
Ni kweli yule mwanamke niliingia naye kwenye mahusiano, mwisho wa siku tukaachana.
It is true I got that other lady.
Yaani sijui, mara nyingi naanzisha mahusiano, mwisho wa siku anaondoka bila mimi bila
Yana
Most of the time I start relationship and it separates.
kuwa sijui ni nini, sijaelewa hadi sasa hivi kilichosababisha ni kitu gani.
hiyo chanzo iko hapo, ndio inakufanya ukutana na watu ambao sio sahihi,
That source is there to come across with the wrong people.
na ni roho maskini umebeba.
It's a spirit of poverty.
Lakini the issue pia kuna kuwepo na mtu mmoja kwenye boma yenu, mzee ameshakufa, alikuwa mganga.
Also, there another issue. There is an old man who was a witch doctor at your homestead.
Alifanya kuna mtu mmoja akapata ajali katikati ya mji kwenye huu ukoo wenu.
He meant one of the persons to get a big accident in the town.
Kwa hiyo ile ni tatizo na hii ni eneo ambayo inawasumbua.
Even that is a problem. Also, it is following you.
Unaweza tuambia?
You can tell us.
Kuhusu hiyo ajali.
Yeah.
Aliyepata ajali ni mama yangu mdogo, mama yangu mdogo.
Who got accident was my mother, my aunt.
Aligongwa na pikipiki na akafa.
Was hit by motorcycle and
Akafa papo hapo.
Akafa.
died.
Na alikuwa na mama yangu hiyo siku, walikuwa wameenda kumtembelea bibi yetu.
And was with my real mom.
Hizi roho bado zinawafuata kwa sababu kuna huyu mtu mganga.
These spirits are following you. There is that witch doctor.
Na ndio maana kuna kipindi fulani ambacho pia uliwaza kwenda nje ya nchi.
And also there is a time you decide to go abroad.
I don't know America, lakini huwezi enda kwa sababu hii vifungo ambavyo ila maisha ya kwako sio hayo.
I don't know, America. But you can't go because of this mark. Your life is not this one.
Unafanya kazi gani?
What do you do?
Oh, niko kwenye kampuni moja hapo ya maoili.
I'm in a camp of oil.
Nataka Mungu leo akaanze kukuinua.
I want from today God to lift you.
Inua mikono yako, maana Mungu anataka akakufanyie makubwa.
Raise up your hands.
Inua.
God, he want to do miracles to you. Big miracles.
Raise up your hands.
Raise up your hand. Raise up your hand.
Kwanzia sasa nguvu,
Wasaidie hapo.
kwanzia sasa nguvu ya giza na hiyo alama ambayo ni lango. Kuanzia leo uko huru kutoka Burundi na umefunguliwa.
You are free from today from Burundi by the power of Jesus.
Amen.
Amen.
Nenda ukafanikiwe.
Go and succeed. You are free.
Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Kila aliyekukwamisha.
Whoever meant you to stuck,
Kuna wakati unamtazama mtu hivi
there is a time you look at somebody this way.
amebeba utajiri mkubwa, lakini kuna shida.
He's very rich, but there is a problem.
Amen.
Amen.
Simama ule mwanaume pale nyuma,
Stand up, that man at the back there.
ule huyo wa kiume hapo.
There is a man seated there. Stand up.
Kuna mahali panakuma kwa muda mrefu.
You have somewhere which is, you have been suffering from it for a long time.
Mahali panapokuuma pakumekuma kwa muda gani hasa?
That place you have been suffering of is about 3 years.
Unaweza kupashika ni mahali gani?
Kiunoni.
Imekuuma kwa muda gani?
The back, at the back,
Zaidi ya miaka 5 sasa.
Miaka 5.
5 years now I've been suffering from this.
Inua mikono yako.
Raise up your hand.
Kuanzia sasa hivi natamka uzima
From now, prophet declares healing
na uwe huru kuanzia sasa.
and be free from now.
Kila nguvu ya giza,
Every evil spirit out by the power of Jesus Christ.
kasi Jesus, nafungua na milango ya uchumi
I open all the doors of prosperity and be free from today in the mighty name of Jesus.
na uwe huru na ukafanikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu akubariki.